TV3. TV3. Game on.
Gareth Southgate, kocha mkuu wa kikosi cha England, ameendelea kustruggle. Michezo mitatu ya makundi ameshinda mchezo mmoja, ametoa sare michezo miwili, lakini amefuzu kwenda hatua ya 16 bora. Nataka nipate mtazamo wako na uchambuzi wa kina. England tunaiona wapi kwenye michuano hii ya Euro msimu huu wa mwaka 2024?
Kwa mtazamo wa kwangu mimi, England sioni popote. Ni huo ndio ukweli ambao unaweza nikausema. Hawajawa na mwanzo mzuri. Mchezo wa kwanza dhidi ya Serbia tumeona Jude Bellingham ndo akawafungia goli na likawa ndio hilo hilo mpaka dakika 90 imemalizika. Mchezo wa pili dhidi ya Denmark 1-1, Harry Kane anasawazisha. Mchezo wa tatu siku ya jana dhidi ya Slovenia 0-0. Wana wachezaji wazuri, kila mtu anawafahamu. Hakuna mtu asiyemjua Cole Palmer, hakuna mtu asiyemjua Jude, hakuna mtu asiyemjua Trippier, hakuna mtu asiyemjua Pickford. Wana wachezaji wazuri sana, wanafanya vizuri kupitia klabu zao wanazocheza. Ukimzungumza Cole Palmer, top assist kwenye kikosi cha Chelsea, amekuwa mchezaji bora kijana kwenye ligi kuu nchini England, lakini hajaonekana kupata nafasi. Tunamzungumzia Conor Gallagher, Chelsea afanya vizuri, Declan Rice Arsenal. Ukizungumza kwa ujumla wachezaji wanao wazuri sana, lakini changamoto kubwa imekuwa ni mfumo na muundo wa kocha Gareth Southgate. Amekosa njia sahihi ya kuwafanya hawa wachezaji kuonekana kuwa lulu kama ambavyo wameonekana kuwa lulu kupitia klabu zao, kwa sababu ukiangalia hata namna ambavyo wanacheza unaona kabisa wana struggle, wanapata tabu kupata matokeo ya ushindi, wanapata tabu kutengeneza nafasi nyingi za magoli. Ukiangalia hawa wachezaji ambao wanacheza karibu na Harry Kane wamekuwa so supportive kwa Harry Kane kumtengenezea zile clear chances za kumfanya yeye afunge magoli mengi. Kwa hiyo changamoto kubwa inaanza kwanza kwa Gareth Southgate, kocha wa taifa la England. Amekuwa si kocha ambaye anakidhi mahitaji ya wachezaji wazuri ambao wameonekana kutofanya vizuri katika taifa la England, lakini kupitia klabu zao wanafanya vizuri. Kwa hiyo changamoto ya England ni kocha, lakini siione, kwa mujibu wa swali lako, siioni England ikifanya vizuri katika hatua zinazofuata. Haijalishi atakutana na nani, haijalishi atakutana na mdogo, haijalishi atakutana na mkubwa, kwa sababu hata ukiangalia kwenye kundi lake hakuwa na wakubwa. Denmark sio taifa la kuliambatanisha na England, Slovenia, Serbia sio taifa la kulinganisha na England kwa upande wa mafanikio na hata wachezaji wao, lakini wameenda kuwapa shida kupata matokeo alama tatu na kupata idadi kubwa ya magoli. Kwa hiyo upande wa England sioni kama wataweza kufanya vizuri katika hatua zinazofuata, kwa sababu hawakuwa na mafanikio makubwa kiasi hicho. Mafanikio makubwa ambayo natazama ni ya Euro iliyopita iliyofanyika katika taifa la England, kufika hatua ya finali tena wakafungwa kwa hatua za penalty dhidi ya Italia. Lakini baada ya hapo ni taifa ambalo halijawahi kuchukua ubingwa wa Euro. Kwa hiyo nazungumza labda swala la hatua tu, watarudi katika zile zile hatua za nusu finali na finali, lakini swala la mafanikio hawakuwahi kuwa na mafanikio yoyote ya kuwa mabingwa, na sio timu ambayo imekuwa tishio kwa upande wa Euro. Kwa hiyo sioni kama itafika hatua yoyote au itakuwa mabingwa kwa upande wa Euro kwa mwaka huu.
TV3. TV3. Game on.